There. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Hello, Your Excellency, Senior Dave, the First Lady Anita, DCI Fred, and his First Lady ni nani? DCI Fred and the First Lady Debbie. First Lady wa DCI Fred. Debbie. IB official. I don't know. Anyway, and the protocol observed. Good morning. Today, I'm here in a very special way. I want to address something. DCI Fred, our tireless general, or he is tired. Is he tired? Is he tired? Okay, sorry. DCI Fred, our retired general. Ni hivyo. Anyway, DCI Fred, there is something which has come to my concern, and I saw that it's well I address it with an immediate effect. Okay, you want also this mic? Okay, thank you. And I want to address it with an immediate effect. I've seen there is a certain lady by the name Debbie PI Official. That is his official names in YouTube. I was quite na nimetulia sana na sikutaka kukujibu chochote, but imefika wakati I must do it. Lazima, lazima. Manake nilikuwa nimetengeneza video few days before, nikawa nimeongea kuhusu DCI Fred na nikawa nimeongea kuhusu Debbie IPI Official, kwa sababu saa hii it's as if our tireless general DCI Fred is tired General DCI Fred. And I want to tell you why. You know, the Englishman says, behind every failing man, there is a lady behind. And they also turn the other way round. Tell us that behind every successful man, there is a very hardworking, very beautiful, very motivated lady behind. So, I want to ask this. There is this lady who came to our tireless General DCI Fred's life, ambaye anajiita the PPI Official. Mimi nasema hayo majina because that is the official names ambazo anatumia kwa YouTube. So my dear girl, ulikuja kwa maisha ya DCI Fred. Since you came into DCI Fred's life, my good people, mnaweza mkashangaa. There is something I want to do here. DCI Fred was our tireless general before this lady ambaye anaitwa Debbie PI Official hakuja kwa maisha yake. But immediately this lady appeared in DCI Fred's life. For now, DCI Fred is tired, tired General DCI Fred. Or is a retired DCI Fred. I'm telling you this kwa sababu since then those purukusani zilipofanyika hatujamuona DCI Fred.
Na hata kama unataka kunitusi eti nimesema DCI Fred is tired or retired, you must first of all listen to me well until the end, uweza kupata the flow of what I'm talking about ndio usungumze, because I know there are some people ambao wako na tabia mbaya. Wakisasikia mtu amezungumza kichochote, hata hajamaliza pointi yake, wasainuka, wasaanza kufanya kama nini, yani wasaa tu hivyo, wasaanza kutoa maneno, wasaanza kutoa matusi. Lakini listen to me well, there is something here. Na kama huja subscribe, wacha roho mbaya, subscribe kwenye Amanya Media. So mimi I want to address this girl. I don't know it's a lady or it's a woman ambaye anaitwa the BPI official. Chana ameamua, amekuja with a very big audacity, akakaa vizuri, akakalisha matako vizuri, akakaa vizuri mpaka akafika, akawa amezungumzia mimi, ananiongelelea mimi, hajui mimi ndiye mbunge wa upinzani, and I'm here with very many mics, and I'm here today addressing that lady. I'm here addressing that lady. Chenye ulikifanya ni kitu kizuri sana, but there are some questions ambayo you need to answer us. There are many, many questions ambazo unataka kutuanza. Hata tukikupeleka kotini saa hii, wewe utafungwa kama uwezi ukajifungua vizuri, utafungwa. Wewe umesema DCI Fred wenu, yani unaturushia DCI Fred, na hiyo siku ukikaa na yeye, ukilaliwa na yeye, sisi hatukuwa hapo. Lakini saa hii unamuaddress DCI Fred kuwa DCI wenu, na saa hii to make the matters worse, DCI Fred hayuko hapa karibu, hatujamuona for a long period of time. That is why nilikuwa nimesema behind every very man there is a lady behind. So I'm thinking that you, the BPI official, you are the lady who is behind our tireless DCI Freddy's case. When you umemfanya, you have transformed our tireless DCI from tireless to tired. From tired umemfanya retired. Umempeleka nyumbani. Mpaka sasa hatumuoni. Many people are missing DCI Fred. Where is DCI Fred? Tulia niweze kukuambia DCI Fred yuko wapi. Huyu msichana the BBI official, katika mazungumzo yake akasema eti nyinyi ndio mnamjua kama yeye ni DCI. Yaani ni kama anataka kusema DCI is not a DCI, which means huyu DCI sio DCI. Kuna venye nilikuwa nasikia those allegations. Anataka kusema nyinyi ndio mnamjua kama DCI, but he is not a DCI. Can you come clear and verify your statements? That is number one. Come very clear if you know DCI Fred is not a DCI and verify your statement. Tell us what you know, because you are the one who have made DCI Fred to fail. You have made DCI Fred to become tired, to become tired. Amechoka mpaka amekuwa retired. Or it's because of you. Because mimi, let me tell you my good people, tangu nifike kwa Senior Dave, the very person ambaye nilipata ako committed toward Senior Dave is DCI Fred. To a point, wakati malaika alipokuja akampaka mafuta akampatia jina the Tireless General. Hata mimi nikasema oi, this name deserves. Hata mimi nilisema this name DCI Fred ana deserve. Imagine the Tireless General DCI Fred, a very big name.
Lakini from nowhere the BBI official amekuja na ameweza kuscratch that name, ameweza kuharibu that name to a point saa hii anasema DCI Fred is not a DCI. So if DCI Fred is not a DCI, what is DCI Fred? Debbie, come and tell us. I want you to come and tell us what is DCI Fred. Ni nini unachomjua? Ama wewe pia kama ulitumwa na mavingumu, useme vizuri, ulitumwa na mavingumu ukakuja ukaingia kwa maisha ya DCI Fred ukamharibu ukamkoroga to a point DCI Fred, our tireless general, is now tired, and you transformed him from tired to retired. That is why hatumuoni. By the way, huyu msichana anakaanga aje lakini? The BBI official. Kama hakuna mwenye amemuona, mimi nazungumza hivyo manake najua kuna there are some people ambaye hawajaona hiyo video yenye alinizungumzia mimi. Ako hapo kwa YouTube. Anajiita the BBI official. Is there. Ana correct the guts, the audacity ya kuzungumzia Amanya Media. Ananijua. Ananijua. You girl, you need to rectify yourself and come here immediately. Unaona hii video, uombe msamaha. Sijaiambia mtu hivyo, lakini nitakuambia hivyo. Manake unaniongelelea kwa sababu ya DCI Fred, and DCI Fred is somebody I respect the most. Is somebody ambaye nimeona akifanya kazi kuliko mtu yeyote yule ndani ya Senior Dave. Saa hii ukuja kutuambia eti DCI Fred is not a DCI. What? So what is he? What is he? According to you? Come, tell us. We need to understand. Or else, you know, mimi niko na nguvu, naweza nikapita hapa, nikaingia through this way, nikaingia, nikakukuta hapo mahali umekaa, nikakukanyaga kwa mdomo na nikapiga hiyo pua.